Taarifa kwa striker kimataifa wa Ghana Jonathan Sowah ni mali ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao 2025 2026 inaweza kuwa ni habari ya kushangilia kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, hususan mashabiki wake, kwa sababu huyu amethibitisha ubora wa hali ya juu katika kipindi cha mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na Singida Black Stars. Amenukuliwa msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza akisema kwamba wao Singida Black Stars wameridhia Jonathan Sowah, mchezaji wao wa kimataifa kutoka Ghana, kwenda kuitumikia Simba Wekundu wa Msimbazi katika msimu ujao kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Kombe la Mapinduzi, Kombe la Muungano na michuano mingine mbalimbali ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids wanakwenda kushiriki. Wameridhia Jonathan Sowah kwenda kujiunga kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu moja tu, ni kwamba mlezi wao Mwigulu Nchemba akishirikiana na rais wa heshima wa Wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji, kwenye mazungumzo yao ndipo mwisho wa siku wameridhia wao kama wana Singida Black Stars kwamba mshambuliaji wao huyo aende kwa Wekundu wa Msimbazi. Jonathan Sowah ametua wakati wa dirisha dogo la usajili msimu huu. Baada ya kutua kwa Singida Black Stars kwenye wakati wa dirisha dogo, amecheza mechi 14, dakika 1124, kapiga mashuti 32, 16 amelenga shabaha, kafunga mabao 13. Kwa lugha nyingine ni kwamba uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, goal conversion rate, ni asilimia 40.625, around asilimia 41. Kwa lugha nyingine ni kwamba hili dili linakwenda kuinufaisha Simba katika eneo la ushambuliaji. Ni kwa sababu Wekundu wa Msimbazi Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wamepiga mashuti 320. Kati ya hayo mashuti 183 yamelenga shabaha, wakafunga mabao 69. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni around asilimia 22. Lakini tulishazungumza kupitia jukwaa hili la MBWADUKE Stats Sport Next Level kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF ndiyo timu iliyokuwa ikifika mara nyingi zaidi kwenye eneo la wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Ilipiga mashuti 180 katika mechi 12 za Kombe la Shirikisho kuanzia hatua ya makundi, robo fainali, nusu fainali mpaka fainali. Lakini kwenye mashuti 180 ikafunga mabao 12. Manake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao wa Simba, goal conversion rate, kwenye michuano ya CAF msimu huu ilikuwa ni around asilimia 7 tu. Sasa Jonathan Sowah mwenye uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao kwa asilimia 41 anapotua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ni dhahiri kwamba anakwenda kuiongezea makali katika kubadilisha nafasi kuwa mabao. Fikiria kwa mfano, mbele kunakuwa na Jonathan Sowah, halafu ana Elie Mpanzu Kibisawala, kuna Kibu Dennis Prosper, lakini na wengine wengine wanaotajwa kama wanatua, halafu anaendelea kuwepo Jean Charles Ahoua. Ni dhahiri kwamba Jonathan Sowah anakwenda kuiongezea nguvu Simba katika eneo la mwisho kwenye nusu ya pili ya wapinzani, karibu na lango la wapinzani, katika kuweka mipira wavuni. Kwa sababu hiyo, kuwapo kwa Jonathan Sowah ni dhahiri kuwa Simba chini ya kocha Fadlu Davids inajiongezea nguvu katika kupigania mataji ya michuano mbalimbali yatakayoshiriki kwa ajili ya msimu ujao 2025 2026. Yeye katika mfumo wa kocha Fadlu Davids wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, maana yake anatoa option kwa yeye kwenda kuwa mmoja katika mchezaji wa mwisho kwenye kumalizia nafasi wanazotengeneza Simba. Lakini vile vile anaweza kutumika vizuri kwa mfumo wa baada ya golikipa 4-4-2, kwa maana ya kucheza na washambuliaji wawili, yeye akiwa mmoja wapo. Lakini vile vile mfumo wa 4-3-3, 3-5-2, yote Jonathan Sowah anaweza kumudu vizuri. Na sababu kubwa kwamba anakwenda kuongeza nguvu ni kutokana na uwezo wake wa kujua wapi pa kusimama nyuma ya mabeki, kuchangamkia mipira inayoletwa kwa ajili ya kuitumia, lakini vile vile ni mpambanaji haswa. Urefu wake wa futi 5 na inchi 10, guu lake lenye nguvu la kulia humfanya awe na uwezo wa kupigania vyema akiwa na mwili mzuri katika mapambano, body morphology. Huyu Jonathan Sowah ni dhahiri kwamba ni balaa nuksi kwa wapinzani wa Simba kwenye michuano mbalimbali ya watakaoshiriki msimu ujao 2025-26, alimradi tu kile alichokionyesha katika klabu ya Singida Black Stars kwa mechi 14 alizocheza kuelekea mwishoni mwa msimu wa 2024-25 akiishie kwa Simba. Lakini pamoja na uzuri wake huo, kuna changamoto ambazo tulishazungumza na tunazikumbushia. Wekundu wa Msimbazi Simba, Jonathan Sowah lazima waangalie namna gani ya kuzikabili. Nayo ni ipi? Kwanza inatokana na chanya. Chanya kwamba huyu Jonathan Sowah ingawa ni mshambuliaji amekuwa mzuri katika kupigania mipira pindi timu inapopoteza.
Ndani ya Singida Black Stars kwenye mechi 14 alizocheza amecheza faulo 29. Ndani ya Singida Black Stars kwenye mechi 14 alizocheza amepata kadi za njano 5. Sasa hapa chanya ni kwamba huyu sio mvivu, sio ball watcher pindi timu inapopoteza mpira, ni mpambanaji haswa. Lakini kwenye kupambana kwake wakati mwingine huwa anapata mihemko pale anapokutana na mabeki wajanja wa timu pinzani. Ndiyo matokeo yake anapata kadi ambazo humfanya akose kucheza katika mechi husika, huidhuru timu yake kwa kumaliza pungufu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo wekundu wa Msimbazi Simba watapaswa kuyafanyia kazi kwenye benchi la ufundi la kocha Fadlu Davids pamoja na yeye mwenyewe mchezaji. Lazima waangalie namna gani ya kuepuka adhabu ambazo zinaweza kuiathiri Simba katika mipango yake msimu ujao 2025 2026. Kwa mfano, ndani ya Singida Black Stars mechi 14 kucheza faulo 29 ni idadi kubwa ya faulo, kwa sababu kuna kiungo kama Emmanuel Keyekeh ambaye tangu mwanzo wa msimu yupo, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, mpaka ligi inakamilika alicheza faulo 28. Tena yeye ni miongoni mwa viungo. Jonathan Sowah ni mshambuliaji kinara, kucheza faulo 29 katika mechi 14 ni wastani wa zaidi ya faulo 2 kwa mechi moja. Lakini sio hilo tu, huwa anapata kadi nyekundu. Kwa mfano, mechi ya fainali ya kombe la shirikisho Singida Black Stars dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, alipata kadi ya njano dakika 64 kwa sababu ambazo ni za kimchezo. Ndiyo, alipata kadi ya njano kwa sababu alikuwa anazuia shambulizi la kujibu la Yanga, counter attack, kuelekea langoni mwao. Lakini kuelekea mwishoni mwa mchezo akapata kadi ya njano kizembe kwa kudundisha mpira chini akipinga maamuzi ya mwamuzi. Matokeo yake akaifanya Singida Black Stars imalize pungufu kwa kupata kadi ya pili ya njano ambayo ilikuwa ni kadi nyekundu. Sio hiyo tu, inakumbukwa wakati akiwa na Medeama kwenye kombe, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi moja na Yanga, wakiwa na Al Ahly ya Misri, wakiwa na CR Belouizdad, kwenye mechi mojawapo dhidi ya Yanga alitolewa kwa kadi nyekundu kwa matatizo haya haya ninayoyasema. Sasa Jonathan Sowah mchezaji mzuri sana, lakini lazima ajidhibiti na adhibitiwe na benchi la ufundi la Simba, asije akapata adhabu ambazo zitaiathiri Simba katika mipango yake kwa msimu ujao. Hilo akilifanyia kazi, bila shaka ana mambo mengi chanya Jonathan Sowah, na kikubwa zaidi ni mzoefu. Kama nilivyotoka kuelezea, alishacheza ligi ya mabingwa barani Afrika mechi kadhaa, ikiwamo katika msimu wa 2023-24 kwenye klabu ya Medeama aliyokuwa akiichezea, alicheza mechi tatu, alifunga bao moja. Inafahamika kwamba ni mzoefu. Simba anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao 2025-26. Ili watimize mipango yao, Jonathan Sowah anapaswa kuendeleza mazuri yake aliyoyaonyesha akiwa Medeama, akiwa Libya kabla ya kutua katika klabu ya Singida Black Stars na akiwa Singida Black Stars. Yale ya hasi ikiwamo kupata kadi ambazo wakati mwingine unnecessary anazipata pasi na sababu za msingi, lazima aepuke kwa sababu vinginevyo ataiathiri Simba ambayo msimu ujao watakachokitaka ni kuhakikisha katika kila michuano wanafanya vizuri, tena ikibidi kutwaa mataji. Wamelikosa taji la ligi kuu Tanzania bara kwa misimu minne mfululizo likitwaliwa na watani zao wa jadi Yanga. Hawajalitwaa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa misimu minne mfululizo. Lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika 2024-25 Simba hawakushiriki kwa sababu walikwenda kushiriki kombe la shirikisho kwa kumaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara, nafasi ya pili ikitwaliwa na Azam, na hivyo Azam na Yanga kwenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili kufanikisha yote hayo, Jonathan Sowah lazima aendeleze chanya yale aliyofanya wekundu wa Msimbazi Simba wavutiwe naye, ili akatatue tatizo la uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu kwenye kutengeneza nafasi Simba ni excellent katika ligi ya mabingwa barani Afrika, changanya na kombe la shirikisho msimu uliomalizika 24-25, hakuna timu iliyoongoza kufika kwa wingi kwa kupiga mashuti mengi dhidi ya wapinzani isipokuwa Simba kwa kupiga mashuti 180. Shots per match, timu iliongoza kupiga mashuti katika kila mechi kwa wastani kwenye michuano ya CAF ya msimu uliomalizika 24-25, kwa maana ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, Simba ilikuwa namba 2. Namba 1 ilikuwa Enyimba mashuti 16 per mechi, Simba mashuti 15 per mechi. Huu ni wastani wa kila mechi. Watatu walikuwa ni wananchi watani za wajadi Yanga waliokuwa wakipiga mashuti 14 kwa mechi, lakini mashuti yale mengi hayakuibeba Simba katika michuano ya kombe la shirikisho, ingawa walifika fainali, lakini kutotumia nafasi vizuri pengine kulichangia pia kuwafanya wasitwae taji, kwa sababu mechi mbili dhidi ya RS Berkane Morocco, Simba walipiga mashuti 9, hakuna aliyolenga shabaha. New Amaan Complex visiwani Zanzibar, Simba walipiga mashuti 7, moja tu lilenga shabaha lile lilowekwa wavuni na Joshua Budo Mutale kuwafanya wamalize mechi ile ya pili kwa sare ya 1-1.
Mechi ya dhidi ya mtani wao wa jadi Yanga, dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba hawakuwa na shuti lolote la kutoka nje wala kulenga shabaha. Dakika ya 87 ndipo Simba walipiga shuti la kwanza kulenga shabaha katika mechi dhidi ya Yanga, shuti lilopigwa na Awesu Awesu. Hapa lazima nifafanue, mashuti yalipigwa kadhaa ikiwemo ya Elie Mpanzu Kibisawala yalikaribia haswa kulenga shabaha, lakini yule aliyeanza kupiga shuti la kulenga shabaha sio la kutoka nje, alikuwa ni Awesu Awesu dakika 87. Ujio wa Jonathan Sowah ni dhahiri kwamba utawasaidia Simba katika kuimarisha eneo hilo, kwa sababu maeneo mengine Simba kwa msimu uliomalizika kwa kiasi kikubwa yalikuwa mazuri. Sasa ujio wa Jonathan Sowah na hawa wanaotajwa tajwa kina Kante, akina Neo Maema, akina Rushine na wengineo, kama tetesi zinaendelea kuwa za kweli, basi ni dhahiri kwamba Simba msimu ujao itakuwa imeimarika sana katika kuchallenge mataji ya michuano mbalimbali atakayoshiriki. Je, nini kitakachotokea? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.